Ni matumaini yangu kuwa hujambo mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania, ikiwa Mapinduzi Cup inaendelea kwa siku ya leo katika dimba hili la Amani, wenyeji Yanga wakiwakaribisha KMKM, kikosi maalum cha kuzuia magendo Zanzibar. Tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja. Ungana nasi kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Mechi ya kwanza Yanga alishinda, lakini pia KMKM alishinda. Kwa siku hii ya leo atakayeibuka mshindi ataenda hatua hii ya nusu fainali Mapinduzi Cup. Tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Na kikosi cha leo cha Yanga kilichoaminiwa na Mwalimu Nabi, Profesa Nabi kuichakaza KMKM FC. Namba moja ni Abdulrahim Mshei, lakini pia namuona Dickson Job, namuona Bryson, namuona Yasini Mustafa, Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa ni captain, namuona Zawadi Mauya Shwaboy Abakari, lakini pia namuona Ambundo, namuona Dennis Nkane na pia namuona Kaseke na Makambo. Katika upande wa substitution kuna Johola, kuna Paul Godfrey, kuna Msenda, Ali Saidi, Crispin Ngushi pamoja na Balama Mapinduzi. Hicho ndicho kikosi kilichoaminiwa na Profesa Nabi kuivaa KMKM kwa siku hii ya leo. Matangazo haya yatakujia popote pale ulipo mwanamichezo mwenzangu, subscribe, na kama ndo kwanza hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali na matukio yote pamoja na magoli yatakayotokea hapa katika uwanja wa Amani. Ikiwa ni Mapinduzi Cup 2022. Michuano hii ipo ya kasi kabisa, michuano ipo ya moto. Matangazo haya yanakujia popote pale ulipo mwanamichezo Tanzania visiwani na Tanzania bara, nikimaanisha Zanzibar na Tanzania bara. Ungana nasi popote pale ulipo na matangazo haya utayapata. Tunarejea hivi punde kwa ajili ya kukuletea simulizi ya sauti ya moja kwa moja tukiwa hapa katika uwanja wa Amani Stadium. Mechi ya Yanga wakiwakaribisha KMKM ikiwa ni Mapinduzi Cup.